Oh yes, kumekuwepo na wasiwasi kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Mwinyi Zahera ambaye mpaka sasa hivi bado hajajiunga na kikosi hicho ambacho kipo mkoani Morogoro, kimeweka kambi ya muda kwa ajili ya kuweza kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya, lakini pia kwenye michezo mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa ikishiriki. Awali taarifa za kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga tulizipokea na wakasema kwamba kocha huyo atakwenda mapumzikoni siku 10 pale nchini Ufaransa baada ya kuweza kumaliza majukumu na kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo ambacho kilikuwa kikishiriki kwenye mashindano ama kwenye michuano ya AFCON kwa mwaka huu 2019. Na baada ya hapo ripoti ambayo ilitolewa ni kwamba atarejea nchini Tanzania kuja kujiunga na kikosi ambacho kipo mkoani Morogoro, na aliacha programu kwa mwalimu msaidizi ama kocha msaidizi, namzungumzia Noel Mwandila ambaye anaendelea na kikosi hicho pale mkoani Morogoro. Sasa kumekuwepo na wasiwasi ama kumekuwepo na doubt kuhusiana na kocha huyo ambaye hajarejea hapa nchini, na wengine wanadai huenda Mwinyi Zahera hakumalizana na klabu ya soka ya Yanga kwenye ishu ya mazungumzo. Lakini pia ikumbukwe kwamba Mwinyi Zahera zile siku ambazo ripoti zilizotoka za siku 10 tayari zimeshakwisha kupita na zimemalizika toka michuano ya AFCON ama toka timu yake ya DR Congo ilivyotolewa kwenye mashindano ama kwenye michuano hiyo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kocha huyo ama kuhusiana na mwalimu huyo. Watu wanataka kufahamu na wanataka kujua kwamba ni kitu gani ama kuna jambo gani ambalo linaendelea, kulikoni mpaka sasa mwalimu hajajiunga na kikosi cha Yanga. Ninaye kaimu katibu mkuu lakini pia ofisa habari wa Yanga Dismas Teni ambaye anafafanua na anaeleza kwa undani zaidi kuhusiana na kocha Mwinyi Zahera ambaye bado hajajiunga na kikosi cha Yanga. Dismas Teni
Ratiba imetoka ya CAF. Hakuna jambo baya, ni kuipokea ratiba na kujiandaa kufanya matayarisho kwa ajili ya mchezo. Hilo ndio jambo pekee unaweza kusema kwa sasa hivi, kwa sababu ilikuwa ni lazima kucheza mchezo. Kilichokuwa kinasubiriwa ni ratiba, na ratiba kupangwa maanake kuna timu moja kutoka upande mwingine, moja kutoka upande mwingine. Kitu kizuri ni maandalizi ambayo unakuwa umeyafanya. Kwa sisi tuko tayari kucheza na Royals, hakuna tatizo kwenye eneo. Tarehe 4 kilele cha wiki ya mwananchi kitafanyika kama kilivyopangwa. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitakuwa kiko nje na ratiba iliyopo. Pengine labda kitu ambacho kinaweza kukabadilika ni nani anaweza kucheza naye, kwa sababu kila timu pia ilikuwa inasubiri ratiba ya CAF. Timu nyingi ambazo ziko kwenye mzunguko wa ukanda huu zilikuwa zinasubiri ratiba ya CAF. Tunazo timu nyingi mbalimbali ambazo tulikuwa tumekwisha zungumza nazo. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na ni swala la muda. Siku iko pale pale tarehe 4, tutacheza na nani, hilo litakuwa ni swala la pili, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna mazungumzo, tulikuwa tumefikia na AS Vita. Yawezekana baada ya kutoka kwa CAF ratiba na wao wakawa na jambo lingine. Kwa hiyo tunasubiri uthibitisho wa mwisho kutoka kwao. Lakini pia tulikuwa tuna mbadala, kwa maana kwamba kama ikitokea wao wamesema ndivyo sivyo, basi mbadala ilikuwepo. Kwa hiyo cha msingi ni kusubiri tu, muda sahihi utafika basi.
ni kaimu katibu wa Yanga, lakini pia nafasi yake ama cheo chake cha awali ni ofisa habari wa klabu hiyo Bwana Dismas Teni, ambaye ametoa ufafanuzi zaidi kwa undani kuhusiana na taarifa ama kuhusiana na ripoti ya kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye mpaka sasa bado hajajiunga kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo mambo ndivyo ambavyo yanakwenda na tutarajie ama tusubirie kuweza kumuona kocha huyo akijiunga na timu hiyo, na yale mawazo ambayo pengine mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Yanga walivyokuwa wakijiuliza na kulikoni kocha msaidizi Noel Mwandila ndiye ambaye ameonekana kuwa na kikosi hicho kwa muda mrefu mpaka sasa bila kocha mkuu kuweza kurejea ama kuweza kujiunga na timu hiyo. Kwa hiyo ni swala la wakati na utakapofika basi tutamwona mwalimu akiweza kurejea ama kocha akirejea. Yanga bado inaendelea na mazoezi, lakini pia inaendelea kuweza kucheza michezo ya kirafiki ambayo itakuwa inawaandaa vyema wachezaji, lakini pia programu ya mwalimu msaidizi Noel Mwandila ambayo yuko nao na wachezaji wengine ambao tayari wameshafika kwenye kambi ya timu hiyo ya Yanga, akiwemo kocha Akiwemo Farouk Shikalo pia ambaye amejiunga siku ya juzi kwenye kikosi hicho na sasa tayari yupo na kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo maandalizi yanaenda vyema na mchakato unakwenda vyema kwenye upande wa mazoezi kwenye klabu ya soka ya Yanga kutokea pale mkoani Morogoro. Lakini pia ikumbukwe Yanga wana kikosi ama wana wachezaji ambao ni hatari waliosajiliwa kwenye dirisha hili la usajili, lakini wanahitaji muda kwa ajili ya kuweza kucheza na kuweza kutengeneza muunganiko mzuri zaidi ambao ule uhatari sasa ambao tumekuwa tukiusikia wakiuzungumza ama wakiusema, tuje tuushuhudie uwanjani ambapo watakuwa wakisakata vyema kabumbu. Hebu niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na kile ambacho umeweza kukisikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Alafu mimi kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Kumbuka pia ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu, mwambie asubscribe, halafu baada ya hapo abonyeze alama ya kengele ili awe anaweza kupata taarifa zote kwa wakati kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Heshima na asante kwa wewe ambaye unaniamini na umeendelea kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, sehemu pekee ya kuweza kupata ripoti mbali mbali.